Tatu zimetimia.
3-0, tatu hizi ngapi? 3-1.
1.
Tumekomboa nchi. Tumekomboa nchi. Tunashukuru sana mama, nilisema mchana. Leo tunaenda kuikomboa nchi. Hatimaye nchi imekombolewa chini ya wakoloni. Wale walichukua Morocco, lakini wale Morocco ni rafiki zetu sisi, wale Raja Casablanca. Yaani sisi tunaita wenyewe wazungu sisi Casablanca. Casablanca tumewakomboa wale makolo, walipigwa jana goli 3, zile 3 leo zimerudi hapa. Milioni 15 sasa umeziona zilivyotoka. Yaani bila ajizi rais wa nchi, hela kazitoa pale pale uwanjani milioni 15 mdasili. Musonda alikuwa anasema na mikimbio. Leo yule kaondoka na milioni 5. Sasa forward wao alikuwa mkali kaondoka na shilingi ngapi? Shilingi 0. Tatu, hata tatu hata hela chapati ana. Haya, goli lingine akafunga nani? Yule anasemaje? Anaingia Zuena, Zuena wakati Zuena ndio jana kajulikana. Yule pale Tuisila Kisinda mzee wa mwanya kapiga goli la mwisho yule pale. Fiston Kalala Mayele leo hajafunga goli lakini kasababisha. Unaliona goli moja kakosa Mzize. Sio kakosa, gonga tu ile nondo. Dada hatari, sisi Yanga Afrika tunaenda kulichukua kombe la Confederation Cup. Yanga kwa ni jinsi wanavyocheza. Leo walikuwa wanacheza mpira alikasusi. Baada ya kipindi cha pili Yanga baada ya kupata magoli 2-0 kipindi cha kwanza, waliona kwamba sasa hizi kipindi cha pili tunaingia tukajilinde, tunashambulia kwa kushtukiza. Wala akapata goli la faulu Yanga akaona ushenzi utaaibisha nchi. Hatimaye Mayele akabadilisha formula. Baba akaja akakimbiza. Yaani leo ingekuwa umakini kama leo angekuwa vizuri Aziz Ki. Haya magoli angekuwa 5, angekuwa makini mwenye Fiston Kalala Mayele. Magoli angekuwa 6, angekuwa makini Clement Mzize. Magoli 7. Ondoka milioni 35 pale Ikulu. Najua nchi haipati hasara. Nchi si yani wangeondoa hela kule kwa Simba kule sijui tungeuza hata uwanja wa Bunju tukalipe Yanga kwa sababu ule uwanja tulitoa mwenyewe. Ule uwanja Jakaya Mrisho Alfani Kikwete Baba Rizwani. Yanga leo tumecheza pila ambalo linakubalika, pila safari kama mimi nilivyotoka Songea, pila safari ikapigwa chapu, ikafika na Ngulukulu, ikapiga chapu ikaenda Lindi, papo ikafika Masasi, kapo ikafika Mikangaula, kapo imekuja Dar es Salaam. Ndio mimi kesho narudi dada Songea na ushindi wangu wa magoli 3 na pointi ngapi? 3. Yes, Yanga Afrika tumechumpa, tuko juu kidogo kule. Nadhani sijui matokeo wenzetu yamekuwaje, sijui wanacheza saa 4 hata sielewi. Wamesuluhu. Mimi nachoangalia bana, Yanga imeshinda, Yanga imfanyeje? Wenzetu mpaka saizi wanaitwa sifuri nini, maana yake hakuna kitu. Yaani kama shuleni mtoto ambaye anapewa masomo ya ziada lakini akili hana. Yaani Simba mpaka saizi ni mwanafunzi ambaye amefeli wa mwisho kabisa. Yaani kila siku viboko shuleni. Yule hata akivimba mikono wala siende kwenye wizara ya elimu kwa sababu ni mtoto mtukutu. Mtoto anapewa kacheze mpira anaenda kuiba maembe wa watu. Kacheze mpira anaenda kuiba maembe wa watu. Mimi nilimwambia wewe hujacheza na watu wa kimataifa. Wa kimataifa wanacheza sijui na watu wa Malawi, wa Msumbiji, watu sisi Songea tunaenda kwa boda boda. Sasa leo je, alivyoenda kucheza Raja Casablanca, dada wale TP Mazembe hapa tumewafumua bao 3-1. Nilisema rekodi zimewekwa ili zivunjwe. Rekodi jana imevunjwa kwa Mkapa toki mtu slogan ya Manara, jana wamefungwa 3-0. Leo hii hapa Mazembe hajawahi kushinda hapa, hawajawahi kufungwa hapa, tumeweza kuwafunga goli 3-1. Yaani kila rekodi iliyowekwa watu tumekuja kuzivunja. Yaani Yanga Afrika saizi haki ya Mungu hatari. Kesho kwenye gari sijui nitakuwaje, mimi sijui kama nitakula kitu, sijui.
Huwezi kula kwenye gari?
Yani Yanga hii sijui nifanyeje. Yaani saizi hapa, yani saizi leo wana Yanga wote. Jana niliwaambia leo mulale kwa dua kote hadi mkoani. Nikamwambia leo mlale kwa dua. Watu wamelala kwa dua na goli nikamwambia nimeziona mzee wa kanzu. Jana nilivaa kanzu nikama alabu ya Malaka Markesh. Leo nikaja na jezi yangu ya hela hiyo. Unaiona jezi?
Hela hiyo, hela inaongea.
Ile milioni 15 iliyotoka 80,000 nimenunulia jezi hapa.
I say.
Hela hiyo jezi za Simba 3.
Hongera.
Jezi atengenezi mkinga, mkinga kazi yake kuvaa makoti sio jezi. Unaona jezi zao hazijafika. Je, sasa hizi dada zitatokea jezi zile? Wameshafungwa goli 3, akileta jezi atanunua nani? Kama unanisikia vunja vyupa sijui anaitwa. Jezi usilete. Hamna atakaye.
Unawapelekea neno gani watu wa Songea ambao wanaipenda Young Africans?
Kesho na zawadi zao. Nikija hapa wanipokee stendi, wanipokee stendi kwa shangwe lote. Waliniambia sijui mimi nimefuata timu na mkosi, nikamwambia sawa. Mimi Yanga Afrika ndo mwenyekiti wa kamati ya hamasa Songea, nimekuja Dar es Salaam, nimeweza kurudi na ushindi wote, na wale watu wasiowapenda wampigwa bao 3 na sisi tumeshinda zile 3. Kesho
Pole ndugu yangu.
kitike kukoa dada, tunakoa kwa furaha. Unajua na mafua siku yetu kule baridi sana. Leo nimekuja kubadilisha mazingira. Dada, Mungu akipenda inshallah mechi tutakayocheza humu na Real Bamako nitakuwepo hapa. Nakuja tena na ushindi mwingine. Hii Yanga hatari.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante sana Ayoma, mbarikiwe. Ayona TV ni kituo bora cha media nchini ambacho kinaonekana hadi nyumbani kwangu mimi fundi Mbanga Matemanga Tunduru. Huko kijijini nikienda kutia mahindi mbolea, Ayoma nikifungua tu Data zake zote nazo hizi hapa. Na kuona dada zai kokote nakwenda. Ayoma ibarikiwe milele na milele.
Shukrani sana, barikiwe.
Amina.